Samahani, maswali mengine yanaweza kujibiwa kwa maswali vile vile, eh? Maswali mengine yanajibiwa kwa maswali, eh? Kwani hawa wanaofanya liwati kama wakitubia kwa Allah hawasamehe? Samehe. Basi na wewe hata yeye akikuomba samahani wakufanyeje? Umsamehe. Hata awe kakukera kiasi gani. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuweka kwenye kosa gani ambalo yeye hafanyeje? Hasamehe. Asema kul ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taknatu min rahmatillah. Waambie waja wangu ambao wamefanya dhulma, kudhulumu nafsi zao kwa kufanya maasi, wasikate tamaa kupata rehema za Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, Allah asamehe dhambi zote mpaka ya shirki asamehe ukitubia, eh? Lakini ila Allah la yaghfiru an yushraka bihi, hasamehe kushirikishwa kama hukutubia. Sisi tunafahamiana? Kwa hiyo hakuna kosa halina samahani, hakuna kosa halina excuse, hakuna. Kwa hiyo hata hao nao wasema tupo, eh? Basi wafaa kusamehewa. Waamuru bil urfi, eh? Halafu unawaamrisha nini? Mema. Hakuna aliyokuwa hakosei jamani. Na unatakiwa ukisamehe basi na we pia ujiwekee kitu, kwani uweke akiba kwamba haya mie nasamehe ili na mimi nifate kufanya nini? Kusamehewa. Yani samehe kwa nia hiyo kwamba nasamehe ili na mimi nisamehewe. Allah asema ukimsamehe mtu kosa moja, yeye atakwenda kukusamehe 10. Sio vipi? Tena yale mazito mazito. Yeye pengine kakukera kero dogo la kidunia, wewe unakwenda kusamehewa 10, tena makosa makubwa sana. Halafu ukisamehe, shekhe ananikumbusha, unakuwa kwenye amani kweli. Maana shehe, ile mambo ya visasi visasi unakuwa amani huna. Yaani kwa sote humo kwenye kulipiza tu kwa hivi shida shida tu, mara pressure inakuja shehe. Kuna mwanafunzi wangu mmoja, ni mwanafunzi Dar es Salaam kule, alinipa hii darasa nilisoma kwake mie. Naambia ustazi bana, ukitaka usijitie shida basi kuwa mpuuzaji watu. Yaani ale mambo anafanya watu wale puuzilia mbali. Asema unajiondoshea joto la roho. Akanambia yeye mwenyewe mwanzo alikuwa akikerwa kerwa sana na familia yake. Sijui ndugu mara mfanyia, akasikuza mwanzo mwanzo apata shida, anaumia, mimi fulani nifanyie hivi, fulani nifanyie hivi. Akawa anapata shida moja time zote, anajisikia shida tu. Lakini akapewa darasa naye akaifuata, basi akasema siku hizi najisikia niko huru. Na kwesha unakuwa huru bwana. Uko huru kweli kweli. Yaani mtu mwenyewe anajiuliza, huyu mbona yuko hivi? Kumkera kote mie huku. Tupo, eh? Lakini wewe unaonesha vifutu, sema kwako siji. Nyumba yake kule pale, wewe unapita huku. Hata kama hakuna njia porini, usipite kwake tu. Unakuwa kwenye shida shekhe. Khudhi al-afwa wa'muru bil urfi wa'rid al-jahilina, wapuuze wajinga. Wale wanakuwa wanahesabika ni wajinga. Wajinga siku maana ndio matusi nimesema, eh? Hawajui. Sasa wewe unaijua, wasamehe, waamrishe. Wallahu a'lam.
Naongeza mawili na nimeshamkosa, nimemfuata nyumbani, bwana yeye, lakini nimekukosa, naomba unisamehe. Huyu bwana hakunipata chochote, nikajisikia kurudi nyumbani, nikakaa ndani ya wiki, wiki mbili, miezi, nikumsalimie bwana Yesu. Nikajitahidi kurudi tena kwake, nikamtumia mtu pia hajataka. Mimi muda gani wa kwamba na mimi nijizuie simsalimie huyu, kwa muda gani watu nimewekwa?
Hakuna muda.
Kwa hivyo niendelee tu.
Wewe endelea tu ila yaumil qiyama. Tupo, eh? Kuna sahaba yule kama sikosea alikwenda na kesi kama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Rasulullah, mimi watu wangu wakorofi sana, mimi kila nikiwafanyia wema wanifanyia uovu tu, ni hawa mimi hawanisemeshi, hawafanyi hivi, hawafanyi hivi, mimi nishajitahidi sana, nishachoka. Mtume akamwambia endelea. Na kila ukifanya hivyo kama unavyosema ni kweli, anasema faka annaka tasufuhum almalla, kama kwamba wawamwagia majivu ya moto wa jahannam. Yani ile salamu aleikum ile kachuna. Tupo, eh? Shehe, ungekuwa waona kile upatacho wewe, basi si vizuri ungeomba dua kila siku asikujibu. Kwani waumia wapi wewe? Eti umemsalimia salamu aleikum hajakujibu. Yeye anajiona hivi, ati kimekisalimia nimekichunia huko. Si ndio? Ajiona bonge la mshindi. Kinajileta leta, si ndio? Shekhe, wewe ndio mshindi. Umemshinda ibilisi. Maana pale ni ibilisi, eh? Wewe umempiga ngwara ibilisi, yeye ibilisi anaendelea kumpiga ile dane dane ile anamuogelea.
Yeye atajisifu huko akiwa anajisifu, kinajileta leta, kinanisalimia salimia, sijui kinajiweza kujileta leta, mimi nakipuzia puzia. Kidunia tunaona kama vile anakudhalilisha, hakudhalilishi. Shekhe wamdhalilisha yeye kupitiliza. Hakuna muda kwamba muda gani wewe salimia tu. Usiongeze mengine. Salimia tu wewe. Hajaitikia yeye, wapo viumbe waitikia. Hairudi tupu ile. Tupu? Hairudi tupu. Salamu aleikum. Yeye sikanyamaza. Sheikh, kuna viumbe wameitikia. Lakini wao kuitikia kwa wewe usikii. Alafu yeye kaingia mtihanini sasa kwa kutokujibu salamu yako. Hiyo haina muda shaka. Forever.
Na ndio mazito anapiga mazito.
Wallahu a'lam. Lakini na wewe sasa ukaanza kusema ansile ngoja na mimi nachuna. Ndio hayo nilozungumza. Sasa ukianza kuonana tu na safari yako mnakwenda hivi, umuone jamaa yule kule, unaanza moyo pum. Unaanza kushtuka. Na mashetani kwa mashetani wameonana, si ndio? Lakini mpe kazi hiyo yeye. Wewe huna donge naye akikuona. Wewe salamu aleikum. Tupo? Mpe tu ajitie pressure ya moyo, kesho kutwa pressure, sukari, kwerekwe. Sawa? Wallahu a'lam.